Na miongoni mwa sifa za wanafiki atahakumu ila taghuti, wanapenda kuhukumiwa na washirikina, wanapenda kuhukumiwa kinyume na sheria ya dini, kinyume na sheria ya Allah jalla fi ula. Wanafiki kawaida wako hivyo, watu wamekosana, na kawaida kama vikombe kwenye kabati vinagongana na kuvunjika, hata sisi wanadamu pia huwa lazima tunakosana, na tunapokosana kisheria tunatakiwa tuwekwe chini ya mfumo wa Quran na chini ya mfumo wa ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo unapomuona mtu kakosana na mwenzake, ima na mke wake, ima katika ugomvi wa mambo ya mali kulingana na urathi ambao umeachwa na yule baba, ukawaona watu hawa hawataki kuhukumiwa na Quran, wanataka kuhukumiwa na tawaghit, watu ambao si Waislamu. Tambua hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki, sio mimi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, alam tara ila alladhina yaz'umuna, Muhammad, ushawaona wale ambao kwamba wanadai annahum amanu bima unzila ilaika, hakika wao wameamini kile kilichoteremshwa kwako wewe, ambayo ni Qur'an. Wama unzila min qablika, na wameamini kilichoteremshwa kabla yako wewe, bimaana katika vitabu vya anbiyai waliotangulia. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, lakini wanataka kuhukumiwa kwa njia ya kishirikina, kwa mfumo ambao usiokuwa wa Kiislamu. Wakad umiru, na hakika wameamrishwa watu hao, an yakfuru bihi, kwenda kinyume na hukumu ya kitaghuti, kwenda kinyume na hukumu ya kishirikina. Mtume anatahadharishwa na watu hawa kwamba kuna watu miongoni mwetu sisi Waislamu, sisi ambao tunadai ni waumini, tumemwamini mtume wa Allah na tukaamini mitume mingine ambayo imekuja kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukaamini kitabu alichopewa mtume ambacho ni Qur'an, na kuamini vitabu ambavyo wamepewa ambiyai waliotangulia kabla ya mtume. Kisha alafu watu hawa baada ya kuwa wanadai wameamini vyote hivi, wanataka kuhukumiwa na sheria ambayo siyo ya Kiislamu, wakati wameamrishwa na Allah jalla fi'ula waikhalifu sheria ambayo ni ya kishirikina, sheria ambayo iko dhidi ya Uislamu, iko kinyume na Uislamu. Watu hawa wakiwa katika mfumo na hali hii, tambua wana sifa mojawapo ya unafiki. Na mambo haya mara nyingi yanatokea kwenye jamii yetu sisi Waislamu. Leo baba ameondoka, ameacha mali. Baada ya kuiacha ile mali, kuna watoto wa kike wanajua wazi wao hawarithi kama wanavyorithi wanaume. Sasa tukienda kwenye kadhi yetu sisi ambao ni Waislamu kwa ajili ya kwenda kugaiwa urathi ule, wale wanawake wanajua wazi sisi tutakwenda kupunjwa, kaka zetu watachukua kingi zaidi na sisi tutachukua kidogo. Sasa wanakataa kwenda kuhukumiwa na kitabu cha Allah. Wanasema sisi nafikiri twende kwenye koti ya kawaida, koti ambayo kwamba inatoa hukumu ya kishirikina. Ukiwaona watu wamesimama mfumo huu, tambua wana sifa na alama mojawapo ya unafiki. Lakini ukiwaona watu pia, watu wale wamekosana, hawaelewani, kisha wakaitwa chini ya kitabu cha Allah na chini Ya mfumo wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakataa kabisa kuhukumiwa na vitu viwili hivyo. Tambua watu hao ni wanafiki moja kwa moja. Sio mimi ambaye nayasema maneno hayo, bali mimi nimenukuu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 60. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, in hakamtahum ila sarihi lwahyi, unapowahukumu watu hao katika wahi ambao upo wazi watoka kwa Allah jalla fi ula, wajadtahum anhu nafirina, unawapata kutokamana na huo wahi wa Allah wanaukimbia, hawataki kuhukumiwa na wahi wa Allah. Wa in da'awtahum ila hukmi kitabi llahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na pindi unapowaita wahukumiwe na kitabu cha Allah na kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitahum anhu mu'ridina, watu hao unawaona kutokamana na mambo hayo wanajitenga nayo, wakisema haa, kama ni kuhukumiwa na Qur'an, kama ni kuhukumiwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuko tayari. Kama ni kuhukumiwa kwa mambo mengine tuko sawa. Hawa ni watu wenye sifa ya unafiki. Vipi wewe ni Muislamu? Vipi wewe ni mu'min? Unataka kuhukumiwa na kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha alafu unakataa vitu hivyo. Faman anta, wewe ni nani? Bila shaka anta munafiq. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Almanhiyatu Shariiyati fi Kitabi Rabbil Bariyati, kitabu nambari 1 ukurasa 32, hayo maneno utayapata.